Naitwa George Martin Rugebandiza, ni mwenyeji wa hapa hapa Sengerema, lakini mzaliwa wa mkoa wa Kagera. Mimi nimekuwa hapa Sengerema toka mwaka 2001 na ujio wangu huku sikuja kutafuta maisha, nimekuja huku kimasomo. Nimemaliza darasa la saba mwaka 2002, mwaka 2000. Baada ya hapo akanifanyia utaratibu, nikaja huku nikawa nasoma evening class. Nimesoma masomo yangu ya sekondari nikiwa hapa Sengerema sekondari. Sikwenda chuo. Nilijiunga kwa mafundi, nikatumia utundu wangu, nikabahatika kuwa fundi mzuri kulingana na vitu nilivyokuwa nikivitengeneza, kwa sababu uzuri wa fundi kulingana na kitu alichokitengeneza. Kufanya furniture kama vitanda, stuli, kabati, meza, nini, kila kitu. Lakini kidogo kazi za furniture zikawa zina faida. Ni kazi zenye mzunguko mrefu, zenye gharama nyingi, alafu faida kidogo. Nikawa nimejingeji kufanya kazi za finishing za nyumba, kutengeneza top za milango, frame, kuweka ceiling board, kupiga paa, ni maanisha kuwezeka, na vitu vingine ambavyo vinafanya nyumba iwe imekamilika. Basi nimefanya kazi hiyo kwa muda mrefu, nikawa nazunguka, natoka huko naenda huko, natoka huko naenda huko. Lakini sasa hizo kazi zinapatikana kwa migongo ya watu. Kwa hiyo kidogo na yenyewe maslahi yakawa si makubwa sana. Kwa hiyo tunatoka tunaenda sehemu mbalimbali, tunafanya kazi, tunarudi nyumbani pakawa kama Sengerema. Baada ya kuja hapa nikaona fursa moja hapa kuna uhaba wa majeneza. Unaona kipindi hicho kulikuwa na mtumishi mmoja, si nimuite mtumishi, si mfanya biashara, aliyekuwa akifanya majeneza ya kwa ajili ya halmashauri na kuwahudumia wananchi kidogo kulingana na uwezo, kwa sababu alikuwa anatengeneza masanduku ya gharama sana, watu walishindwa kumudu. Kwa hiyo watu walipokuwa wakipata matatizo wakawa wanaenda kwa mafundi seremala, wanatengenezewa na baadaye wanamstiri ndugu yao. Hilo swala lilinisukuma sana kulingana kwamba watu niona watu wanateseka. Watu walikuwa wanateseka, yani mazishi na taratibu mzima ulikuwa unaendeshwa kwa kutumia uwezekano wa jeneza kupatikana, tofauti na ilivyo sasa hivi. Ndio nikabuni na nilitanguliwa na bwana mmoja ambaye kidogo naweza nikasema ni alikuwa mwalimu wangu wa kiufundi. Tukashirikishana mawazo tukaanza kazi. Ni kweli kazi ilikuwa ngumu kwa sababu kwanza uelewa wa watu ulikuwa mdogo. Majeneza kweli yalikuwa ni ya muhimu kwao, lakini hawakuyachukulia kama umuhimu kwao. Yaani walichukulia ile kazi kama kazi fulani, na mtu akishaifanya anakuwa na malengo fulani ya kwamba labda anawaombea wale watu wapate matatizo waje. Lakini baadhi ya watu walikuwa wanatuunga mkono kulingana kwamba walipata huduma hii na ikawasaidia kwa muda mwafaka, wakatushukuru sana.
Na asilimia kubwa ya watu wengi wakipita maeneo haya huwa wanaona kama hawa watu watengeneza majeneza wanaombea kifo kwa watu. Lakini je, huo mtazamo ndio kweli ilivyo?
Waliokuwa wanasema kwamba watengeneza majeneza wana roho mbaya, wanania watu wafe. Uwepo wa majeneza hauwezi ukasababisha kifo, na kutokuwepo wa majeneza hauwezi ukasababisha watu wasife. Kwa hiyo watu waliokuwa na elimu hiyo, waliokuwa na uelewa wa namna hiyo, walitupongeza na kutupa moyo. Tulifanya kazi kwa mazingira magumu sana. Kwani mazingira magumu sana kulingana kwamba ni kweli wenye elimu ya kulitambua hilo walikuwa ni wachache zaidi ya watu waliokuwa hawana elimu hiyo. Japokuwa kwa sasa hivi kidogo watu wanaenda wanaelewa na wanalichukulia ni swala la muhimu sana na wanatuona ni watu wa muhimu. Tulianza kwa mtaji mdogo sana kiasi kwamba tulikuwa tunatengeneza masanduku mawili, matatu. Yaani yamekuwa mengi ni mawili, yamekuwa zaidi ni matatu. Yakienda likienda moja unatengeneza jingine unaweka, likienda jingine unatengeneza unaweka. Tukafanya kwa mzunguko huo. Na pia soko lilikuwa bado dogo sana, watu walikuwa hawajapata mwamko. Kwa hiyo hata mzunguko wake ulikuwa ni mdogo pia. Lakini kwa sasa hivi tunatengeneza masanduku mengi kama unavyoona. Unaona kiasi kwamba tunatengeneza masanduku ambayo hayawezi kuisha. Hatutegemei kwamba liende ndio tuweke. Pia hapa tuna biashara mbalimbali. Hapa tulianza na majeneza, baada ya hapo watu wakawa wanahangaika kupata vitu viambatanishi. Kwa mfano sanda, perfume, tukafungua duka hapo. Unaona? Pia tukaona, unajua katika ukiwa kama mjasiriamali nadhani kila unapoenda nyumbani kulala unatakiwa ufikirie nifanye nini. Kama umefanya hiki kimefanikiwa, je, kesho ufanye kipi? Kwa hiyo tukabuni kwamba hapa kulingana na wingi wa watu wanaokusanyika maeneo haya, tumeshakuwa na watu wanaofanya kazi hapa wengi, ni watu takriban wasioweza kupungua 10 na kuendelea. Tuna kila sababu ya kupata sehemu ya kupata chakula, hususan kama chai.
Tumefungua mgao hapa, unaona. Kwa hiyo zile muda wa asubuhi kwa saa 1 mpaka kwenye saa 7 waga tuna huduma ya chai hapa, chapati, maharage, kila kitu kinakuwepo. Kwa hiyo pia baada ya hapo tukawa tumefungua kiwanda fulani hapo kwa nyuma, lakini tumeshahama kwa sasa hivi. Tukafungua kiwanda cha kuchomelea welding. Tukawa tunatengeneza mageti ya kila aina, tunatengeneza madirisha. Unajua sasa hivi baada ambao kuwa adimu zikawa gharama, sasa hivi dirisha zote zinatengenezwa kwa chuma. Unaona tulipofikia, tunatengeneza masanduku mazuri, japokuwa sanduku si zuri kwa sababu unapoteza mtu ndio unamuweka, na yule mtu unampoteza wakati unampenda, si zuri kivile, lakini kwa mtazamo sasa hivi tumetengeneza masanduku ambayo kidogo yanakidhi viwango. Tumewasaidia watu kwa kiwango kikubwa sana na wanatushukuru sana kwa sababu tumepunguza hadha waliokuwa nayo hapo nyuma ya kupata tatizo, akaanza kufikiria atapata wapi jeneza ya kumstiri ndugu yake, na pengine walikuwa wanapata kwa gharama kubwa, kwa sababu mtu anapomwambia kwamba andae sanduku moja, kwa hiyo sisi tunatengeneza kwa ujumla, kwa hiyo mtu anaweza kupata kitu kwa bei nafuu, tofauti na mtu ambavyo angeenda kwa fundi kumwambia bwana, nataka jeneza la namna hii, kidogo gharama inapanda, na tukawapunguzia gharama ya muda kusubiri mpaka jeneza lile litengenezwe liishe. Tulikuwa tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe kwa sababu uhitaji ulikuwa ni mdogo sana, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi kidogo uhitaji umekuwa mkubwa, tunahitaji kusaidiana na watu wengine ili kuweza kuendana na kasi iliyopo.
Elimu yangu ni ya form 4, nimesomea shule ya kata. Labda mimi kitu ambacho nilikuwa napenda sana kipindi nikiwa shuleni, nilikuwa napenda hata niwe profesa, hata niwe kiongozi fulani, lakini kutokana na hali ya hewa kutopata elimu ya kutosha pale shuleni, ndio maana ikabidi sasa baada ya kumaliza form 4 ikaonekana kwamba nimefeli. Ndio ikabidi nianze kutengeneza hapa majeneza. Nimeanza majeneza kutengeneza, nilikuwa natengeneza masanduku ya vitambaa. Bosi wangu akanipeleka Mwanza ili niweze kujifunza masanduku haya mengine. Bahati nzuri nikaenda, kwa kuwa kitu nilikuwa nakipenda, nikawa nimefanikisha. Ndio maana saa hizi niko hapa kwenye majeneza ndo natengeneza.
Pindi niko shule nilikuwa napenda sana kazi ya walimu. Sikutegemea kama ingetokea hata siku moja nikaja kuwa fundi majeneza. Kwa ufupi nimefanya kazi nyingi tofauti na hizo za useremala na ufundi na nini mambo mengine. Muda mwingine unafanya vibarua ambavyo havieleweki tu ili mradi upate hela. Muda mwingine ni sukuma unitoe hapa unisogeze pale, unamsukuma unapata hela. Changamoto zikawa nyingi. Kweli nilikuja kugundua kwamba unapokuwa hujaingia katika hatua fulani unaweza ukaichukulia kwa wepesi sana, tofauti na unapokuwa umeingia katika ile hatua. Hatua ya kujitegemea ina changamoto nyingi sana ambazo zinahitaji uwe makini sana. Na mafanikio ya mtu ni mipango ya Mungu, lakini hata wewe binafsi uwe na mipango. Watu wengi wanafikiria kwamba anapoanzia katika maisha mazuri anaweza akamaliza na maisha mazuri pia. Lakini kwa mtazamo wangu nilionao mpaka dakika hii ni mara mia ukaanzia maisha mabaya ukapata maisha mazuri unaweza kuyalinda, kwa sababu ukikumbuka ulikotoka huwezi kucheza na maisha. Awali nilijua maisha ni mepesi kwamba nikishamaliza shule nitaenda sekondari, nitamaliza. Sikuzijua changamoto za kwenda chuo, sikujua changamoto za walimu, lakini kwa sasa hivi naweza nikasema changamoto nilizokwisha kuziona kwa walimu na kwetu sisi wajasiriamali wa kawaida na wafanyakazi wengine tofauti. Napenda kazi yangu na naifurahia mpaka dakika hii, sijutii tena kutokuwa mwalimu. Pia nimekuja kugundua walimu na changamoto nyingi, japo hata hii kazi yetu ina changamoto nyingi, na nimekuja kugundua sehemu yoyote ili uishi inatakiwa ukubaliane na ile hali kwanza, ikubali. Kisha ikubali hali ndio utaweza kuzikabili zile changamoto. Wakati nasoma shule nifikia shule ni ajira. Yaani nikimaliza shule lazima nipate ajira. Lakini ukweli ni kwamba shule sio ajira. Shule inakutengenezea maarifa jinsi ya kupambana na maisha. Wenzetu wameitolea tafsiri ambayo inakuja kuwakatisha mbele ya safari tamaa kwamba akishasoma lazima nipate ajira. Akishakosa ile ajira sasa anakuwa mtu wa ajabu kabisa kabisa. Changamoto anazozipata mkulima, changamoto anazozipata mfanyakazi na changamoto anazofanya mfanyabiashara hazitofautiani sana. Pengine unaweza ukasema kwamba mfanyabiashara kidogo anakuwa na unafuu, japokuwa sisi hatuthaminiki serikalini, hatuna pensheni, hatuna bima, hatuna nini, lakini kiukweli unakuta muda mwingine ukawa ukajilinganisha na wale wafanyakazi ukatoka ngoma draw. Kwa hiyo niwaombeni sana, hata wewe uliyemaliza shule kufanikiwa kupata kazi, ukitumia vizuri elimu yako Ukatumia maarifa yako uliyopewa shuleni, unaweza ukafanya kitu kikubwa mpaka mfanyakazi akakuonea wivu. Vijana walio wengi wanapenda mafanikio na pengine wanafikiri mafanikio ni maajabu tu yanayokuja hivi hivi. Kila kijana utakayemuuliza kwamba bana 1 2 3 analia hakuna mitaji. Kuna evidence nimeipata kwenye taasisi mbalimbali, kwenye NGOs mbalimbali zinazotoa mikopo. Wanakuuliza una nini? Unataka mkopo una nini? Ili waangalie uwezo wako, hata wakikusaidia unaweza vipi kuendeleza kile kipato utakachokipata. Kwa hiyo watu wengi wanakimbilia bwana, hali maisha magumu na mitaji hakuna. Hapana. Utapata mtaji na utaweza kuendesha mtaji kama una mbinu, una kitu mkononi ambacho umeweza kukiendesha mwenyewe na ukakiweza. Sasa unataka uongezee. Unaona? Kwa hiyo changamoto ya mitaji, mimi napenda kuwakataza sana vijana kwamba wasione kama ndo kigezo chao kukwama. Hapana. Jishughulishe, tengeneza taratibu, tengeneza mbinu. Unajua tukienda kuomba mikopo sehemu mbalimbali, labda kwenye mabenki, wanakuomba mchanganuo. Wanakuomba mchanganuo, bwana umejipanga pangaje? Una nini? Je, ukikipata hiki utakifanyia nini? Sasa kama hauna akili ya kuzaliwa, hujawahi kufanya kitu peke yako, au huo mradi unaotaka hujawahi kufanyia kazi na unataka mtaji, ndio watu unakuta watu wanaishia kwenye madeni, waishia kuuza walivyo navyo. Kwa upande wetu hapa Sengerema tumekuwa na NGOs nyingi sana, lakini wanataka sasa tayari huo una kitu cha zamana. Na kweli kwa sisi tunaotoka fresh from school kwenda kufanya biashara, huwezi kupata zamana moja kwa moja. Halafu kitu kingine, wale watu wa mikopo wamelenga sana faida, wanalenga sana faida kwa kuweka riba kubwa. Kitu kingine, watoi elimu kwa watu wanaowapa mikopo yao kwamba bwana huyu tunampa mkopo, tumemwelimisha vipi aweze kuendesha huo mkopo, zaidi ya kumuuliza mchanganuo ambao anaweza akaenda kwa mtu akaelekezwa mchanganuo, akaja akakopa hela kwako na asifanyie kazi kulingana na ujuzi alionao. Ujuzi wake ni mdogo. Umemwomba mchanganuo na kuletea mchanganuo alioelezwa, alioenda kufundishwa. Kwa hiyo kishampa ile hela anaweza akashindwa kuifanyia kazi vizuri, mwisho wa siku tukaishia kumfilisi. Mimi niwaombe wanaotaka kuwasaidia vijana, wapeni elimu ya kutosha kiasi kwamba mtu anaenda kukopa anajua anaenda kufanya nini, na kama akikwama hivyo atafanya nini aweze kujikimu maisha yake na kurudisha ule mkopo.
Saizi una watu wangapi ambao wanafanya kazi kwenye ofisi yako?
Kwa sababu nikiangalia kwenye kitengo cha hoteli na watu kama wanne hivi ambao wanahudumia chai, chapati na kila kitu hapa. Kwenye upande wa duka hapa ile ambayo tunatoa huduma ya sanda na perfume na kila kitu, na vijana mmoja, na kwenye swala la ufundi kabisa kule na watu ambao wanaweza wasipungue kama 10. Kwa hiyo kwa ujumla wetu hatu chini ya 15 tunaofanya kazi kwa pamoja, japokuwa nao wataja hao ni kwa ajili ni wale watu naofanya nao kazi mimi kama mimi. Baada ya kumaliza shule nilipata wakati mgumu sana, kwa sababu kidogo unapomaliza shule na usiendelee, hata ile mzazi aliyekuwa akikusaidia nyuma anajua kwamba sasa, yani hata kama anajua ni mtoto wake, lakini anajua kwamba sasa wewe umepiga hatua moja, kwa hiyo nguvu nyingi anaiondoa kwako. Kwa hiyo nilivyoingia kwenye swala la utafutaji nilipata tabu sana, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa sijawa na ujuzi wowote na nilikuwa sina sehemu yoyote ya kupatia kipato. Kwa hiyo ilibidi sasa nianze kazi ya vibarua, yani kila kitu ambacho kingekuja mbele yangu mimi cha msingi kiwe na hela, nipate hela ya kula. Sana sana ni kula, kwa sababu kipindi hicho tunapanga nyumba tulikuwa tunalipia shilingi 3,000. Kwa hiyo yani swala la kodi ilikuwa lituingia akilini sana kwamba tutatoa wapi kodi. Na bahati nzuri kipindi hicho ilikuwa haijakuwa population kama leo hii tulivyo Sengerema. Kwa hiyo nyumba zilikuwa hazina soko sana kama leo. Kwa hiyo swala la kula tu lilikuwa inaleta shida. Na kama ungebahatika kupata kazi ya shilingi 5,000, tulikuwa tunalazimika kuifanya ndani ya wiki nzima tupate ile 5,000. Ni kweli kidogo hata maisha ya kipindi kile yalikuwa ni kidogo yako chini. Ungeweza kupata shilingi 300, 400 unakula, unashiba, unaongeza na maji, siku inapita. Lakini shughuli zilikuwa ni ngumu ngumu ngumu. Alafu isitoshe mimi kwa huku nilikuwa sina mwenyeji wangu zaidi ya kusema kwamba wale walionifahamu kipindi nasoma, yani wenyeji wangu kujua kama mfano kama baba, mama, ndugu, shangazi na nini, mimi huku hawapo. Kwa hiyo nilikuwa mimi as me. Kwa hiyo ilinipa wakati mgumu sana. Nafikiri hizo changamoto ndio zilinifanya niwe na akili ya kwamba sasa hapa niko vitani nipigane, na nilipigana kweli. Ukitokea maeneo ya majeneza Au ukikutana naye sehemu akasema huyu bwana anauzaga majeneza, na kuangalia mara mbili mbili na kukuogopa kabisa kwamba yani huyu sasa si mtu wa kawaida. Hilo lipo, lakini kwa sasa hivi naona kama vile inaenda linakwisha. Changamoto nyingine ni soko huria. Ndio maana unakuta hata kupiga hatua kunakuwa kwa muda mrefu. Unafanya kazi kubwa, faida kidogo, maisha yenyewe yamepanda. Hii ni changamoto kubwa sana, lakini hiyo huwezi kukwepana nayo. Cha msingi ni kufanya ubunifu, kwa sababu biashara ni ushindani, ni kila siku kubuni kwamba bwana, hiki tumekifanya kimefikia hapa, sasa nifanye kingine tofauti na cha wenzangu ili niende kuendana nao tofauti. Na chenyewe ukibuni ndani ya miezi miwili, ukibuni mara ya kwanza mwezi mmoja ni mkubwa, wa pili unakuta maisha kuwa level. Kwa hiyo leo unabuni hivi, kesho unabuni kile, kesho kutwa ubuni kile. Hiyo ndio changamoto tunayoipata kubwa. Inahitaji kazi zetu hizi za ujasiriamali zinahitaji ubunifu mkubwa sana, especially kazi zetu hizi ambazo zinatumia mtaji mdogo.